Tena ongea bwana.
Basi hata wewe unatetea unaona mdomo mwingi.
Siongee ni nini wewe na
Haya, sawa, asanteni sana.
Yeah, ongea.
Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Kitu ya kwanza nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Kitu mimi nataka kuongea ni hii. Nimemuona Farouk Kibet akiongea akisema ati watatembeza George Natembeya. Nataka kuambia Farouk Kibet, my friend, wewe enda uchezee watu wako William Samoei Ruto. Wachana na George Natembeya. Mtu kama Farouk Kibet hajai kuwa hata chief, hata mzee wa kijiji, anakuja hapa kuongelelea viongozi. Mimi nataka kukuambia Farouk, ukigusa George Natembeya ndio utajua kweli sisi kama jamii ya Waluhya tupo. Unajua kuna watu wamekuwa wakituzoea mbaya sana sisi kama jamii ya Waluhya, ati kiongozi yoyote wa Western akiinuka wanampiga vita.
Hapo. Hakuna leo hii.
Mimi nataka kuambia Farouk, enda uambie hata rais kuwa huyo mwanaume si wa kuchezewa, na kama unataka hii Kenya ichomeke, kwenda umuguze.
Huyo ni dume.
Bwana, hii hatutazoeana na watu. Wakalenjin wako na William Samoei Arap Ruto, Wajaluo wako na Raila Amolo Odinga, Wakamba wako na Kalonzo Musyoka.
Hapo.
Sisi kama jamii ya Waluhya tuko na George Natembeya.
Hapo.
Jaribu kwenda kumguza Farouk Kibet.
Hakuna.
Wamanye abantu ba awa.
Ako na kubayo.
Wamanye abantu bakubona ewe. Abantu bakubonanga sa.
Hakuna. Naro kusiti baluya.
Wamalwa alikufa wakati alikuwa vice president, walimuua. Saa hii ati mtoto wetu sasa ameanza hatua ya Western kidogo, baridi imeanza kuingia. Nimeona wamebebana na pesa mingi, wameenda kule Bungoma. After Natembeya kufika hivi Bungoma, wote wamebeba pesa plus Rais William Ruto wamepeleka Bungoma. Na mimi nataka kuambia watu wa Bungoma, liechisendi checho cha mali wa muntu cha
Salia Ana munyanya kabisa. Wachana naye
kula hiyo pesa sio ya mama ya mtu.
Kuleni.
Na nataka kuambia wakaazi wa Bungoma, huyo Kithure Kindiki vile amekuja huko, kula hiyo pesa si ya mama ya mtu, lakini kiongozi wetu ambaye ataenda kwa meza to discuss the issue of the Luhya nation is George Natembeya.
Kuleni kabisa. Ninatembea. Ninatembea. Hapo.
Hao wengine wafuate nyuma.
Kama jamii ya Waluhya.
Lakini kama mnataka kumuua, na mimi nataka kuambia jamii yangu, Waluhya wangu, George Natembeya hata uwawa kama tunaona. Afadhali watupige marisasi sisi wote na tutachoma hii nchi kama rais anataka kutuchezea.
Tumefunga block.
Asijaribu kucheza na Natembeya. Mi nasema ukweli. Natembeya akiguzwa tutachoma hii nchi, hiyo siogopi.
Hapo, hapo.
Nakwambia. Unajua watu wa maji hawatakangi niongee hapa. Kazi yao ni kunisumbua.
Wewe ongea, wewe ongea.
Mimi nikimalizia, mimi nataka kuambia watu kutoka Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, the only leader that we believe that is going to fight for the well-being of Western people is our son George Natembeya.
Tutasumbuana tu nao. Niko hapa. Tuko hapa. Hapo, hapo. Hapo. Yes.
And I know, I'm sure, saa hii ndio sisi kama jamii ya Western tunataka Rigathi Gachagua akienda kwa meza akikuja na 4 million. Tunataka Kalonzo Musyoka akikuja na 2.1. Tunataka Fred Matiang'i akikuja na kura ya Wakisii. Sisi mtoto wetu George Natembeya atakuja pia na 5 million kwa meza.
Hapo.
Na hiyo meza wasiposikiza George Natembeya tutavunja.
Hapo.
Tutapasua hiyo meza tuikawe vipande vipande.
Hapo ena.
Lazima mtoto wetu George Natembeya akuje na bofulo kubwa.
Asimame. Hapo.
Kuna mtu amekuwa akichezea Waluhya. Kuna mtu amekuwa akichezea Waluhya kwa muda mrefu. Anatuambia ati atapeleka Waluhya Canaan. Hajai tufikisha. Huyo ni Musa. Musa alikufia kwa msitu. Sasa amewekewa bofulo kwa mdomo.
Mtoto wao ameuawa, hawezi ongea.
Wacha kuongea baya.
Mimi nimesema mtoto wao ameuawa, hawezi ongea sababu ako na buffalo kwa mdomo, lakini ako na table manners.
Wacha kuombea. Hapana. Ongea mtoto wetu. Ongea mzuri, ongea ongea.
But mimi nataka kumwambia masaa ya kudanganya Waluhya imekoma, na ukome Waluhya kabisa.
Kuambia
Bwana mjinga ni mjinga.
Kula hiyo buffalo, ukimaliza tafuta watu wako enda nao. Asanteni sana.
ukabila inakuua wewe.
Sasa ni nini bwana?
Wewe.
Ah.